Hili jambo, na kabla hajaweza kuzindua ama kutufungulia msikiti Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. Naam, wakati
Allahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunashukuru sana ndugu yetu kukaribisha hapa. Kwa kweli tulipata uwanja huu mwaka 1988 tukakaakaa, kawa bahati nzuri Waislamu wakaja wakaongezeka, wakawa wengi Waislamu. Basi tukajadili kwamba huu msikiti ni mdogo. Tulikuwa na msikiti mdogo kwa ndani humu. Baada ya kuongezeka hivi Waislamu, tukajadili kwamba huu msikiti ni mdogo, basi tukaomba mjadala kwamba tukae tufanye nini na hapa huu msikiti huu. Basi tukaomba tuubomoe huu msikiti wa kwanza ambao ulikuwa ni mdogo sana kwa kweli, ulikuwa unachukua watu labda siku za sikukuu kama watu 800 au 1000, kaonekana ni mdogo sana. Kwa hiyo tukajadili tupanue, ndio huu msikiti mnaoona hivi tulionao kwa sasa hivi.
Takbir.
Allahu Akbar.
Niongezee kidogo hapo katika hilo, katika historia shekhe wangu mgeni rasmi pamoja na shekhe wa mkoa, katika uanzilishi wa huu msikiti, katika wazee ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetubakishia ni huyu mzee wangu mzee Ayub. Kwa hiyo katika hazina au katika waasisi aliyebakia ni huyu mzee, na ndio mpaka hivi leo amekuja kutugaia machache katika yale ambayo aliweza kuwa nayo katika hiyo miaka ya wenzake walikuwa katika jitihada na juhudi na fikra ya kuendeleza Uislamu wetu katika huu mkoa wa Mbeya. Baada ya kuyapata hayo machache, ni kukaribishe mgeni rasmi kwa ajili ya kufanya ufunguzi na kuweka jiwe la msingi katika msikiti huu. Karibu sana.
Asikai katikati sasa.
Sogea hivi kidogo. Ashikeni pamoja mzee.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Bado na ufunguzi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jiwe la msingi la ujenzi wa Masjid Qadiriya Uyole Mbeya limewekwa na Shekhe wa mkoa wa jiji la Mbeya Alhaj Sheikh Msafiri Ayasi Njalambaha tarehe 5 mwezi wa 10 2024 sawa na mwaka 1446 Hijiria.
Takbir.
Kinachofuata ni ufunguzi rasmi wa msikiti, na ufunguzi huu shekhe wetu wa mkoa atakata utepe na tayari tutaingia ndani kwa ajili ya kufanya dua ndani ya msikiti inshallah.
Takbir. Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Naam, hivi sasa shehe atapata rakaa mbili katika huu msikiti kwa ajili ya kuweka kumbukumbu ambayo isiyoondoka, atakwenda kuikuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni msikiti ambao uliozinduliwa na yeye, na kama atakuwa na machache katika huu msikiti basi atayazungumza, kama ni hapa au pale uwanjani, basi hilo tunamwachia yeye insha Allah.
Kama ikiwezekana ni vizuri kila mmoja wetu akaswali rakaa mbili.
Insha Allah.
Amina.
Tahiyatu lilmasjid itakuwa bora zaidi, kila mtu anajiswalia kivyake, alafu ya kuyazungumza tutayazungumza
Amina.
Insha Allah.
inshallah. Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa baad. Alhamdulillah ambaye ametuwezesha na ametujalia kufungua msikiti wetu huu, na kama ilivyo siku zote akiwepo mgeni lazima afanyiwe takrima. Leo hii mgeni wetu rasmi alikuwa ni meya wa jiji la Mbeya, mstahiki meya Sheikh Duru Isa Mohamed, lakini kutokana na majukumu na sababu ambazo hakuweza kuzizuia hakuweza kuja, lakini katika ule wema ametutumia mwakilishi. Kwa hiyo mimi nilionelea kabla sijaongea mimi lolote, walau machache, mwakilishi wa mstahiki meya aweze kuzungumza machache katika furaha yetu hii leo ya kufungua kuzindua msikiti wetu. Karibu.
Asante, asante, asante. Assalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
wabarakatuh. Ndugu zangu, nimeemewa nilipopata zile taarifa za mwaliko wa kumwakilisha mstahiki meya na kufahamishwa kwamba kuna harakati za ujenzi wa msikiti zinaendelea pale Uyole. Nilifikiria kama msikiti tu kwa kawaida, lakini nilipofika mlangoni pale na kushuhudia kilichofanyika, tuwapongeze sana wazee wetu kwanza walioasisi jambo hili, waliofanya jitihada mpaka kiwanja kikapatikana, lakini pia waliofanya jitihada za harakati mpaka kufikisha jambo hili hapa lilipofikia. Bila shaka ni jambo kubwa na naamini kabisa kwamba malipo yake hatuwezi kuyaona hapa duniani, lakini bila shaka kwa Mwenyezi Mungu tutayakuta malipo stahiki. Kwa pamoja tupeane moyo kwamba harakati zilizofanyika ni kubwa, na kama tulivyoanza basi tushikane mkono ili kusudi tufike mwisho, tumalizie katika ile fikra kubwa au picha kubwa ambayo tulikuwa tunatamani kufika. Niwapongeze sana na niwaombee Mwenyezi Mungu awalipe ujira mwema katika jitihada zote zilizofanyika hadi kufikisha kazi hii hapa.
Amin.
Lakini pia atuendelee kutupa moyo, kutufungulia riziki zitakazotuwezesha kukamilisha jambo letu katika namna kubwa ambayo tulikuwa tumekusudia kuifikia. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kila jambo zuri na kubwa kama hili linapofanyika, nafsi huwa zinapata msisimko, nafsi zinasisimka. Kile ambacho kimefanyika tumekifanya leo hii, kufungua msikiti wetu huu na jinsi ulivyo kwa ukubwa wake. Lakini si katika hilo tu, dhikirayati zinarudi nyuma, kumbukumbu zinarudi mbali zaidi. Ametuelezea mzee wetu mzee Ayubu pale mwaka 1988 ndio walipofanikiwa kupata eneo na kuanzisha msikiti. Sasa na ina maana kwamba harakati bila shaka zilianza kabla ya hapo. Sasa kumbukumbu zinarudi nyuma na kuona kwamba ni namna gani wazee wetu kwanza wanatufundisha na namna gani ambavyo wazee wetu walivyohangaika kuipigania dini hii ya Mwenyezi Mungu. Mzee Ayubu tunaye, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hatuwezi kusema ni jambo baya, na kwa sababu Mwenyezi Mungu akipanga ndio ile kwake lilivyo. Mzee wetu Mzee Yahya Mwansama hatunaye leo hapa, lakini nadhani yeye na wazee wenzie alikuwa ndio kinara hasa katika kazi kubwa waliofanya wazee wetu hawa kupambana kupata eneo sehemu hii, na ni katikati jirani kabisa na barabara kubwa, si jambo rahisi. Ukiona leo hii tunaweza tukaingia tukaswali, tunaona kama ni kitu ambacho kinapatikana kwa urahisi rahisi, lakini kazi nzito, kazi muhimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu waliofanya wazee wetu ni kubwa.
Mungu awape malipo makubwa sana wazee wetu, na wakufurie na warehemu waliotangulia mbele ya haki. Fatiha ili isomwe dua hapa kwa ajili ya jambo hili na kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kukamilisha ujenzi uliokuwepo na tuweze kufanya mengi ya mafanikio na ya maendeleo katika eneo letu, na Mwenyezi Mungu ajalie pia mshikamano na umoja wetu uweze kuwepo, kwa sababu hiyo ni balaa lingine hilo ambalo linaturudisha nyuma sana. Wazee miongoni mwenu kama ni mzee Ayubu, mzee naye tutulie neno Fatiha.
Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Sheikh Chimala tupe dua. Sheikh Jabir.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nas al-yawmi la rayba fihi inna Allaha la tukhlifu al-mi'ad. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Rabbana nas'aluka salamata fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Ya al-awwalin wal akhirin, ya al-awwalin wal akhirin. Rabbana 'alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغا فاستعذ بالله فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله واسجدوا لله إن كنتم إياه تعبدون. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء بصير. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. صدق الله العظيم.
Katika usomaji wa Qur'ani tunamfahamu kwa jina la Abdul Hamidi Saidi Mwinyi wa Kingalu. Huyu ni mdogo wake. Na hapo hapo pia vile vile hii familia asili yake wote ni makari wa Qur'ani mpaka watoto wa kike. Takbir! Mashaallah.
رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على من أرسل إلى ناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، Ndugu zangu, akiwemo mwalimu wangu, shekha wangu, mlezi wetu sote, mwalimu wetu, kiongozi wetu, Mheshimiwa shekhe wetu wa mkoa, pia Mheshimiwa kadhi wetu wa mkoa, pia Mheshimiwa wilaya Sheikh Abdallah na mashekhe wote mliokuwemo hapa, pia na Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah aliyetujalia uzima na afya tukawa tumehudhuria majlisi tukufu kama hii. Ni jambo kubwa la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu vikao kama hivi ni vikao ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavipenda pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiangalia wenzetu wanaweza kawa wapo katika vikao vya kuangalia maisha, ya kuangalia mambo mbalimbali, na vikao Allah, vikao ambavyo Allah haviridhii, lakini sisi tupo katika kikao ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakiridhia na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu, alhamdulillah nimepata nafasi hii kutoka kwa mashekhe zangu, si kana kwamba mimi ndio msomi sana, waliokaa ndo wasomi mashekhe wangu, mimi ni kijana wao, wanataka kujisikiliza. Mashekhe wetu huku tulipotoka, ukikaribishwa mbele yake au akikaribishwa yeye anamkaribisha mwanafunzi wake, anasema nataka kujisikiliza, kuangalia kile nilichokitoa kipo sahihi. Sasa inshallah na mimi kwa aya zilizosomwa hapa, basi na mimi kidogo nitaangalia kwa kiasi Allah atakavyonijalia, lakini itakuja kushereheshwa zaidi na mashekhe wetu ambao wapo hapa. Msomaji wa Qur'ani ametusomea aya ya 29 katika surati Fussilat. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika aya hii, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Sadaqa Allah. Ni kwamba maana ya maneno haya ndugu zangu Waislamu, Allah anatuambia innal ladhina, hakika wale ambao, qalu, wamesema, rabbuna Allahu, Mungu wetu wa haki ni Allah. Wamesema kwa ukweli na imani, kusema wamesema Mwenyezi Mungu Rabbuna, Mungu wetu wa haki, Allah ni Allah. Baada ya kusema hivi wamesema biiman, bisidqi wal iman, kwa ukweli na iman. Anasema wala ambao hawa ambao wametamka maneno haya, tatanazzalu alaihim thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, istiqama. Thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Istiqama maana yake nini? Al-istiqama huwa mulazimatu taa, Istiqama ni mtu kujilazimisha na ibada, taa. Thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, wakalingana sawa katika ibada, wakajilazimisha na ibada. Tatanazzalu alaihimul malaika, hiyo ndio natija. Baada ya kulingana katika toa, ndugu zangu, toa maana yake huwa ibadatullah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Huwa ibadatullah, huwa ibaduhu, ni kumwabudu Allah, wal inqiyadu li amrihi, na kufuata amri zake. Hiyo ndio toa. Sasa tukiangalia katika toa, miongoni mwa toa ni salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Asema tatanazzalu alaihim almalaika, basi hawa wataushukia malaika hawa ambao wamesema Allah wa haki ni Mungu wetu, wa haki ni Allah, kisha wakawa na wakajilazimisha na toa, basi tatanazzalu alaihim almalaika, malaika watawashukia, malaika wa rahma watawashukia wakisema nini? Wakiwaambia alla takhafu, msiogope kabisa, msiogope nini? Alla takhafu, msiogope ala dhunubikum, juu ya madhambi yenu mliyofanya. Wala tahzanu, wala msihuzunike. Ana aghfiruha lakum, mimi nayasamehe haya madhambi kwangu mimi, kwenu nyinyi. Hiyo ndio bishara ambayo wanapewa watu ambao wamekuwa wenye kujilazimisha na toa baada ya kutamka Allah ni mmoja, Allah haki, basi na wakajilazimisha na toa, basi hawa malaika wanaoshukia wakiwaambia alla takhafu ala dhunubikum, msiogope juu ya madhambi yenu mliyofanya, wala tahzanu, wala msihuzunike, ana aghfiru ha lakum, mimi nayasamea madhambi. Sasa hawa malaika wanashuka wakati gani? Malaika qala al-Alusi amesema, huyu mwanachuoni mkubwa Alusi amesema hawa malaika, qala Zaid bin Aslama, amesema Zaid bin Aslama amesema hawa malaika tanzilu inda almauti, wanashuka pale mtu anapokufa pale, basi anapata bishara hawa malaika, anaambiwa alla takhafu wala tahzanu. Na sehemu nyingine wa inda alqabri, pale anapoingizwa kabrini, wa inda alba'thi, na pale anapofufuliwa, malaika hao wanamshukia mtu yule ambaye amesemaje? Rabbuna Allahu thumma istaqamu. Hivi ndivyo anavyoteleza wanachuoni. Hivyo hivyo waabshiru, na anawaambia pateni bishara njema, chukueni habari njema, biljanna, kwa kuingia katika pepo, allati, pepo ambaye kuntum tuaduna, mkiahidiwa huko duniani, kwa yule ambaye mwenye kufanya amali njema ataingia katika pepo, basi pateni bishara hiyo. Kisha akaendelea kwa haraka haraka, malaika wale wataendelea kuwaambia wale ambao wamesema maneno yao tuliyosema, nahnu awliyaukum, sisi ni vipenzi vyenu, fil hayati dunya, katika maisha ya dunia, wa fil akhirah, na maisha ya akhera, nahnu awliyaukum nahafadhukum, sisi ni vipenzi vyenu tunawahifadhi, la nufarikukum, hatuachani na nyinyi, hatta tadkhula aljanna, hatuachani na nyinyi mpaka muingie peponi, hatta tadkhula aljanna. Mwalimu wangu mmoja alikuwa akieleza mpaka muingie peponi au mpaka muingizwe peponi, nahanu auliyaukum, sisi ni vipenzi wenu. Akasema walakum fiha, na mtapata nyinyi mkiwa peponi, walakum fiha, na mtapata nyinyi mkiwa peponi, ma tashtahi anfusukum, kila ambacho nafsi zenu zinatamani mtapata huko peponi, chochote. Ma walakum fiha ma, nadhani mashekhe wangu hapa, ma chochote ma tashtahi anfusukum, chochote ambacho nafsi yenu inatamani, nafsi zenu inatamani kutokana na vitu vizuri, humo peponi vipo. Walakum, na mtapata nyinyi, fiha, peponi, ma tad'un, Kile ambacho mnatamani peponi, kile ambacho unataka basi kinapatikana chochote. Sasa ndugu zangu, na kuhusieni tujilazimisha kufanya ibada ili haya tunaelezwa peponi tukayakute. Peponi ndugu zangu ni kuzuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia wakati mtume alipelekwa safari ya Miraji, baada ya kuingia peponi akatoa habari kila alichokiona pale peponi. Alichokiona pale peponi anasema mala aina raat, uzuri wa pepo alivyoona Bwana Mtume, hakuna jicho la binadamu yote lilowahi kuona kitu kuzuri, vitu vizuri kushinda vya peponi. Wala samia wala udhuna sami'at, wala hakuna sikio lilosikia sauti nzuri kushinda za peponi. Yani huko kuna vitu vizuri, yani Mtume anasema kuna sikio lilowahi kusikia sauti nzuri kuliko za peponi. Wala khatara ala bashari qalb, ala bashar, ala qalb bashar, wala hakuna mawazo yaliyopita katika moyo binadamu kukisia pepo labda imekaa kama mji fulani kama mji fulani na akapatia, hamna. Kwa hiyo ndugu zangu, peponi ni kuzuri. Huwezi kufananisha labda pepo katika hapa duniani miji ambayo ni miji ya starehe kama vile Paris, kwa sababu ndio mji wa starehe duniani. Huwezi kufananisha na mji ambao wote duniani ambao tunaona vizuri mizuri ukafananisha na pepo. Huku Mtume anazoambia hakuna sikio la, hakuna mawazo yaliyopita katika moyo wa binadamu kukisia pepo imekaa hivi na akapatia. Namalizia hapa na anaendelea na pia nuzulam min ghafur rahim. Hiyo pepo nuzulan maana yake ni karama Allah anampa mja wake, min ghafur rahim, ni karama inayotoka kwa mwingi wa kusamehe na mwenye kurehemu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Namalizia asema waman ahsanu qawla mimman daa ila nani ahsanu, ni mzuri zaidi, mimman wa man ahsanu, yupi ambaye ni mzuri zaidi, qawlan, kwa kusema, mimman daa ila Allahi, kumshinda yule ambaye amelingania watu kuwapeleka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Ni nani? Ni nani mzuri? Wa amila salih, akafanya iliyokuwa mema. Waqala innahi, ni sema mimi ni katika Waislamu ambao alladhina aslamu ujuhahum li amrillah. Ni nani? Katika tafsiri hii wanatuambia hii aya wana malengo, hii aya wanaoambiwa imeshuka kwa mashekhe au lilulamai, liannahum, kwa sababu hao wanachuoni hawa ndo wanaolingania watu kuwapeleka katika ibada na wanaofundisha mafundisho ya dini ni wanachuoni. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye kwa aya hii hakuna mtu ambaye ni bora kumshinda mwanachuoni baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafati kuboni mwanachuoni, kwa sababu tunaambia waman ahsanu ni nani hapa, wataalamu tunaambia hii istifham ni inkari, maana yake hapana yote ambaye ni mbora wa kusema kumshinda mwalimu ambaye ni mashekhe wetu ambao wapo hapo.
Sallallahu alayhi.
Lakini tafsiri nyingine akasema akusudiao hapo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo amekuja na Uislamu na akaulingania watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukisema hivi ni kwamba ni sawasawa, kwa sababu Bwana Mtume ndo mwalimu wa walimu, ndo mwalimu wa mashekhe. Basi inshallah kwa haya machache, lakini yote hii ni kwa ajili ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujitahidi kama tulivyoambiwa, hakuna ambaye ni mzuri ni mwenye kufanya wema kushinda yule ambaye amelingania watu kwenda katika taa ya Allah. Tukaambia moja Bwana Mtume au wanachuoni. Maamuma wenzangu, Waislamu wenzangu, tujifunze dini, tujifundishe dini, tukasome kwa mashekhe ili tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyotakikana. Inshallah, kwa haya machache ambayo niliyasema, kama nimekosea mashekhe wangu na kuombeni radhi. Kama nimekosea, hayo ni ya kwangu. Kama nimesema mazuri, ndiyo niliyofundishwa na mashekhe wangu.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والإفراط في اللغو والكسل، شعار مراكزنا الصرامة والعمل، دع النوم والإفراط في اللغو والكسل، شعار مراكزنا الصرامة والعمل، وأمسك زمام الجيل بالعلم والتقى، وأمسك زمام الجيل بالعلم والتقى، إذا أردت تحقيق الأماني والعمل، إذا أردت تحقيق الأماني والعمل، متى يا فتى تعلو البلاد من الشيعة وتسعد للعلياء كالنسر للغلل، متى يا فتى تعلو البلاد من الشيعة وتسعد للعلياء كالنسر للغلل، فكم من صبي في غروبة أذهال، فكم من صبي في غروبة أذهال، علومهم حقا عباقرة أولى، علومهم حقا عباقرة أولى، فما سبقونا بالمكارم إنما لغزو الفضاء الروح بعزمهم واصل، فما سبقونا بالمكارم إنما لغزو الفضاء الروح بعزمهم واصل، نظام وإتقان وعزم ونهضات، نظام وإتقان وعزم ونهضات، وأمتنا حيرا على الخلف لن تزل، دع النوم والإفراط في اللغو والكسل، شعار مراكزنا الصرامة والعمل، دع النوم والإفراط في اللغو والكسل، شعار مراكزنا الصرامة والعمل.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mzee wetu, shekhe wetu Shekhe Semkiwa, Mheshimiwa shekhe wetu wa mkoa Alhaji Shekhe Msafiri Ayasi Njalambaha, Mheshimiwa kadhi wetu wa mkoa shekhe wetu Shekhe Hassan Balazi, Mheshimiwa katibu wetu wa baraza la mashekhe mkoa Sheikh Dr. Juma Ibn Abbas Mshauri, Mheshimiwa mjumbe wetu halmashauri BAKWATA mkoa Alhaji Sheikh Naricho, Waheshimiwa mashehe wenzangu wa wilaya mliokuwepo hapa, Sheikh Msigara, mwakilishi wa Shekhe wa Mbarali Sheikh Majid, Waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe wilaya mliokuwepo hapa, waheshimiwa mashehe zangu wa kata, maimamu, walimu wa madrasa mliokuwepo hapa, waheshimiwa jumuiya za kina mama JUAKITA mkoa, JUAKITA wilaya, JUVIKIBA mkoa, JUVIKIBA wilaya. Awali yote kwanza, waheshimiwa waalikwa wote tuliokuwepo hapa, makatibu wa wilaya mliokuwepo hapa pamoja na makatibu wa misikiti mliokuwepo hapa, awali yote tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia afya njema kuweza kukutana katika uwanja huu wa Al-Masjid Qadiria Siku hii ya leo ya tarehe 5, si kwa ujanja wetu wala nguvu zetu, bali isipokuwa na mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali yote nitoe tu taarifa chache kidogo ya wilaya yetu hii ya Mbeya mjini. Kwanza kabisa wilaya yetu ya Mbeya mjini mpaka sasa hivi kwamba tuna misikiti 51 zilizoko katika kata mbalimbali, na katika misikiti hiyo misikiti isiyopungua 46 inasaliwa Ijumaa, lakini vile vile kwamba misikiti mingine iliyobakia kwamba inasaliwa sala tano. Lakini sivyo hivyo kwamba pia katika jiji letu la Mbeya tuna madrasa zisizopungua 42 zikiwepo misikitini, lakini zingine zikiwepo majumbani mwa watu. Matumaini yetu ya baraza wilaya, tunatarajia kwamba katika kata 36 zilizoko katika jiji letu la Mbeya ifikapo kwamba mwaka 2030 basi kwamba kila kata iwe imepata angalau msikiti mmoja. Kati ya kata 36 mpaka sasa hivi kata 5 au 6 ndio bado ambazo kwamba hapajapatikana msikiti wala madrasa, na hii inatokana na kukosekana na Waislamu wanaoishi katika maeneo hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia maulidi haya ya leo ni maulidi ya kwanza ya wilaya kusomwa katika msikiti huu wa Al-Masjid Qadiriya baada tu ya msikiti wetu huu mwaka jana 2023 kuteuliwa kwamba kuwa msikiti mkuu wa wilaya ya Mbeya mjini. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba katika kata zetu bado tuna maulidi ambazo tunatarajia kwamba kuzisoma, ikiwemo kata ya Maendeleo, ikiwepo kata ya Rwanda Nzovwe, ikiwepo kata ya Nzovwe na kata zingine. Lakini maulidi yetu ya wilaya huwa tunahamisha hamisha kutoka kwenye kata moja kwenda kata nyingine. Kwa mwaka huu tupo katika kata hii ya Itezi ya Al-Masjid Al-Qadiria. Kwa hivyo tukijaliwa mwakani tutakuwa katika kata zingine ambayo kwamba itateuliwa na kamati baraza la masheikh yani wilaya. Lakini sivyo hivyo tu kwamba katika kata zetu hizi 36 na katika misikiti hii ambayo kwamba tuliotaja, bado tunaendelea na ujenzi wa maeneo ya misikiti mingine. Kwa sasa hivi kwamba kuna ujenzi ambao unaendelea katika kata hii ya Itezi Mashariki, lakini vile vile kwamba tuna ujenzi ambao unafanyika kule katika kata ya Yela kwa chini na kata zingine. Kwa hivyo basi niseme tu kwamba kwa maulidi yetu hii ya leo, na tunatumaini kabisa kwamba wewe mgeni rasmi kwa kufika kwako katika siku hii ya leo, basi inshallah tutapata mengi kutoka kwako pamoja na masheikh ambao walihudhuria hapa. Nichukue nafasi na mimi kwamba niseme tu kwamba karibuni na tuendelee kwamba kusherehekea uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho kabisa niwapongeze sana kina mama. Naona kina mama kwamba wameitikia kwa wingi kushinda akina baba. Sasa sijafahamu kwamba kina baba wakati wa mchana huwa wanaona aibu kwamba kuja maulidini au namna gani. Tunataraji kwamba leo uwanja huu kwamba huo umejaa kabisa, lakini kutokana na kisingizio ambacho kwamba watu wanasema kwamba hatuna watu wa kuachia nyumba zetu, tusije tukatoka hapa alafu tukailiwa. Lakini leo tumefanya maulidi haya kwamba mchana, ili wale wote ambao huwa wanaogopa kutoka usiku basi waweze kuhudhuria. Lakini hatuwalaumu kwamba tunasema tu kwamba popote kwamba huko walipo basi mwafikishie salamu kwamba tunapoitana Waislamu basi angalau kwamba tuwe tunaitikia. Tunapoitikia kwa wingi basi ni rahisi kufanya mambo yetu kwa wepesi. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Sallallahu ala Muhammad. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yangu Sheikh Athmani Semkiwa, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa Alhaj Msafiri Ayasi Njalambaha, Shekhe wa wilaya Sheikh Abdallah Yondu, Shekhe wa kata Sheikh Mahmudu Mangula, Katibu wa baraza la mashekhe mkoa Sheikh Abasi Mshauri, mashekhe wote hao kwa niaba yetu na wageni wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ratiba si rafiki sana, lakini lazima mengine yasemwe. Jambo la kwanza ambalo ningependa kulisema Mheshimiwa mgeni rasmi ni kwamba toka aingie shekhe wa mkoa huu, kwanza zimehuika maulidi za mkoa, na maulidi hizo zimekuwa zikitembea wilaya hadi wilaya. Lakini pili, zimehuika maulidi za wilaya ikiwemo hii. Takbir, takbir! Hili ni jambo kubwa ambalo wanambeya tunapaswa kukumbushana na kuelewa kwamba jambo hili halikuwepo na sasa hivi alhamdulillah lipo. Lakini alhamdulillah, jambo jingine ni kwamba zimeanza sasa maulidi za kata, kwamba hatutosheki tu na wilaya bali tunaanza na kata. Sheikh wa wilaya wakati anazungumza hapa amezungumza kwamba kutakuwa na maulidi ya Rwanda Nzovwe na Nzovwe na hatimaye Soweto nao itakuwepo. Takbir! Haya ni maendeleo mazuri ya kuhakikisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anahanikizwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu muhimu sana katika Uislamu. Tunafahamu kihistoria kwamba Uislamu ulianza na Nabiullahi Adam. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Bakara, kana nasu ummatan wahida fabaatha Allahu nabiyina mubashirina wa mundhirina. Watu wote walikuwa na dini moja ya Uislamu ambayo ndiyo alikuja nayo Nabiullahi Adam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mtume wa zama zetu, lakini amepata bahati kwamba yeye ni mtume wa watu wote. Sasa nasaha zangu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni kigezo chetu cha maisha, na ndiyo maana tunakumbushana katika maulidi kama hizi ili tuelewe kwamba ana nafasi gani na ana faida gani kwetu sisi. Hatumsherekei tu ili tuwe tumemsherekea kama mtu fulani mkubwa inatosha, la hasha. Tunachokifanya, tunasherekea ili iingie vifuani mwetu, iingie kwa watoto wetu na iingie kwa jamii yote, wajue kwamba huyu ndio aliyepangwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala aigwe, na maisha anayoishi ndiyo sahihi kuliko mtu yoyote. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika Qur'ani, katika Suratul Ahzab aya nambari 21, anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kuwa ni kigezo kwenu. Ndugu zangu Waislamu, mtu anapofanywa kwamba yeye ndio kiigizo, lazima awe na sifa za ziada.
Mtu anapofanywa kiigizo lazima awe na ushawishi. Mtu anapokuwa kiigizo lazima awe anafaa kuliko wenzie. Hatuwezi, na ndio maana hata katika kuchagua viongozi katika jamii huwa yule anayewazidi wenzie katika mambo fulani mazuri anatakiwa kuwa kiongozi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpanga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa kiongozi wetu kwa sababu anakidhi vigezo vya kuwa kigezo kwa watu, kwa sababu unapomweka mtu mbele ni hatari sana. Akiwa muovu watu wataiga uovu wake kwa sababu wanahisi huo ndio uongozi. Akiwa mtu mwema anafuatwa kwa sababu yeye ni mwema. Kwa hiyo na Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa kigezo kwa sababu alikuwa anakidhi vigezo vya kuwa kiongozi. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yeye ameishi katika utoto, ameishi katika ujana, ameishi katika utu uzima na ameishi katika kukaribia uzee. Takbir! Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuishi vipindi vyote hivyo hakuchafua daftari. Katika maisha yake ya utoto akiwa bado yatima aliishi vizuri. Safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitwa kwenye harusi kwamba aende, lakini ndani ya shughuli ile kulikuwa na laghwi ndani yake. Akiwa bado kijana, kijana mdogo, ilikuwa kama angekwenda, lakini kwa kuwa Allah amemuhifadhi na mambo machafu na asije kuchafua daftari, Mwenyezi Mungu alimpa usingizi wa ajabu. Takbir! Wenzie wanakuja kumchukua pale, wanakuta hawezi kwenda na usingizi wa ajabu. Ikawa amesalimika kwenda kwenye jambo la laghwi kwa sababu ameandaliwa kuja kuwa kiongozi. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na makarimil akhlaki. Mwenyezi Mungu anamsifu katika Suratul Qalam aya ya 4, anasema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad umekuwa mwenye tabia nzuri juu ya tabia nzuri. Tabia ziko namna tatu. Iko mtu anaweza kuwa juu ya tabia nzuri, au akawa ndani ya tabia nzuri, au akawa chini ya tabia nzuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wa kuishi na watu waliomzidi umri na wasikereke kwa kuwa naye. Alikuwa na uwezo wa kuishi na watu wenye uwezo kiuchumi kuliko yeye na akaishi nao na wasikereke katika muamala wao. Alikuwa na uwezo wa kuishi na watu aliowazidi umri na wanaishi naye na hawakereki kwa kuwa naye. Lakini pia alikuwa anaishi na watu walio duni kwake kiuchumi, kiilmu na kimaarifa na hawajuti kuwa naye. Wengi miongoni mwetu tuna uwezo wa kukaa na tabaka moja au mawili. Hatuna uwezo wa kuishi na watu wote. Unakuta mtu anaweza kukaa na matajiri tu, mnapokuwa maskini hawezi kukaa na wewe. Inna lillahi, inna lillahi. Au mtu mwingine anajiona kwamba yeye ni wa kukaa na wanyonge tu, kukaa na watu wenye nafasi hawezi. Inna lillahi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wa kukusanya watu wote na kukaa naye. Angalia katika safu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unamkuta Uthmani bin Affan ni mtu tajiri, unamkuta Abdurrahmani bin Auf ni mtu tajiri, unamkuta Abubakar Siddiqi mtu tajiri, na aliishi nao na hakuwapa nafasi za juu kwa sababu ya utajiri wao, bali aliishi nao vizuri. Kuna mambo alikuwa anawaweka chini pamoja na nafasi zao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kina Abu Huraira walikuwa hohe hahe, lakini aliishi nao vizuri na kwa usalama na hakujisikia wanyonge. Lakini alikuwa na kina Anas bin Malik. Anas bin Malik kijana ambaye amefika Madina Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 10. Akaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume anafika anakufa yeye akiwa na miaka 20. Anas anasema nimekaa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hata siku moja hakuweza kusema na umefanya hili kwa nini? Sallallahu ala Muhammad.
Lakini Mungu alimuandaa hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu alitaka aje atuongoze. Mtu mwenye tabia nzuri ndio anafaa kuongoza wenzie. Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia nzuri. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Shura aya 52, anasema wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika we Muhammadi unaongoza watu katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaongoza watu katika njia iliyonyooka. Ndugu zangu Waislamu, tumuige Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa kijana, mtoto katika familia, na alikuwa mzuri. Alikuja kuwa mume wa mtu na alikuwa na tabia nzuri. Alikuja kuoa, ameishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na mke mmoja zaidi ya miaka 25. Lakini akaja kuoa akawa na mitala, amekuja mpaka amekufa. Na wote katika walioishi nao hakujuta mkewe walipokuwa wawili tu, wala hawakujuta wakewe alipokuwa na mke zaidi ya mmoja. Takbir, takbir! Huyo ndio Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume pamoja na kuwapenda wakeze hakuacha kuwanyoosha. Alikuwa akiwaweka sawa na walikuwa wakimfuata mpaka Ummu Aisha anaulizwa, hivi hali ya Mtume ilikuwaje? Akasema kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia yake ni Quran. Ndugu zangu Waislamu, katika kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wajibu wetu wa kwanza ni kufuata kitabu alichokileta Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kuzifuata suna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwa kumalizia, tupo katika wakati mgumu kama Waislamu duniani. Waislamu wenzetu wanakufa mamia kwa mamia na wanauawa na Mayahudi ambao walifanya uadui na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii jambo linasikitisha sana. Na enzi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaguswa Muislamu mmoja, na akasema yeye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, almuslim lilmuslim kalbunyan, Muislamu na Muislamu wenzie ni kama jengo moja. Lakini vile vile akasema katika hadithi nyingine kwamba Muislamu na Muislamu nyingine ni mwili mmoja. Kiungo kimoja kinapoumia kingine hakilali kwa maumivu. Na sisi ndugu zangu Waislamu hatuna cha kuwasaidia wenzetu isipokuwa ni kuwaombea dua kwa kumuiga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hili alilifanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pindi alipokufa Najashi ambaye alikuwa ni Muislamu. Alichokifanya ni nini? Aliswali swala kumuombea Najashi. Hiyo ndiyo ndugu zangu, katika nasaha zangu, jambo la kwanza tujue kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia nzuri na kumuiga ni kufuata tabia zake. Lakini pili, ndugu zangu Waislamu, katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba alikuwa anamuonea huruma Muislamu mwenzie anapopata matatizo, hata kama yuko mbali, anashiriki na anateseka kwa yale maumivu. Wa ila huna kafal makal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Sallallahu alaihi wasallam. Itambue kwamba tunaye mgeni rasmi hapa. Mgeni wetu rasmi wa siku ya leo ni mgeni ambaye anaitwa mstahiki meya wa jiji, huyu ambaye ni Sheikh Duru Isa. Lakini Sheikh Duru Isa kutokana na kuwa mbali na mji wetu huu, amewakilishwa na mkaguzi mkuu wa ndani wa jiji, yani wale anaitwa kwa lugha ile ya Kinyakyusa tunamuita internal auditing wa jiji. Ukisikia mtu internal auditing ni mtu ambaye anawasiliana moja kwa moja na Mama Samia pale, kwa kuwa ndio wanaulizwa hesabu zetu zimekaaje, jiji matumizi yao yamekaa vipi. Kwa hiyo ni mtu mzito sana aliyewakilishwa hapa, na ni ndugu yetu kwa jina anaitwa Bwana Athmani Khatibu Semkiwa. Shehe huyu naomba tafadhali usimame. Huyu ndiye Alayhi salam. Huyu ndiye mgeni wetu rasmi wa siku ya leo. Baada ya utambulisho huo, Naomba niende moja kwa moja kwenye risala kama nilivyopendekezwa kwamba niwe msomaji wa risala. Bismillahirrahmanirrahim. Risala ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Mbeya mjini kwa mgeni rasmi. Mgeni rasmi siku ya Maulidi ya wilaya ya tarehe 5 mwezi wa 10 2024. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake nyingi kwetu ikiwemo neema ya afya, uzima na kutufikisha hapa tulipo. Hali kadhalika tunashukuru wewe mgeni rasmi kukubali wito wetu wa kuhudhuria hafla hii. Niwashukuru pia waumini wote mliohudhuria hapa, kwani shughuli ni watu na watu ndio ninyi mliohudhuria katika shughuli hii. Swala na salamu zifikie mbora wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye leo tunaadhimisha mazazi yake. Ndugu mgeni rasmi, leo ni siku ya Maulidi ya wilaya ya Mbeya mjini. Maulidi haya hufanyika kwa muundo wa kuhama kutoka kata moja hadi kata nyingine kila mwaka. Lengo ilikuwa ni kuzipa fursa sawa kata zote za wilaya ya Mbeya mjini kuandaa sherehe hizi za maadhimisho ya uzao wa Bwana Mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka huu sherehe hizi za Maulidi zinafanyika hapa Masjid Qadiriya, msikiti uliopo katika kata Itezi, kwa sababu kuu mbili. Kwanza ni maulidi ya kwanza ya wilaya kufanyika hapa toka msikiti huu kupewa hadhi ya msikiti mkuu wa wilaya hapa mwaka toka msikiti huu kupewa hadhi ya msikiti mkuu wa wilaya hapa mwaka 2023. Hivyo kupa heshima yake stahiki ya kutoa fursa ya kutambulisha kwa umma wa Waislamu juu ya hadhi yake hii mpya. Pili ni kwa ajili ya kuendesha harambee itakayopelekea kuendeleza ujenzi wa msikiti huu katika hatua zinazofuata. Ndugu mgeni rasmi, ili kufanikisha harambee hiyo, naomba nikusomee historia fupi ya msikiti huu kama ifuatavyo. Uwanja huu wa msikiti hapa tulipo ulipatikana mwaka 1988 na msikiti mdogo ulijengwa. Baada ya idadi ya Waislamu kuongezeka katika maeneo haya, mwaka 2014 msikiti mdogo ulivunjwa na kufanyika harakati za ujenzi wa msikiti mkubwa zilianza. Ndugu mgeni rasmi, nichukue fursa hii kuwashukuru watu wote walioshiriki kutusaidia kwenye ujenzi wa msikiti mpaka hapa ulipofikia. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba ufikishe shukrani zetu za dhati na za kipekee kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Mabunge Duniani IPU, kwa mbunge wa jimbo letu la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa mchango wake mkubwa kwenye ujenzi wa msikiti wetu huu. Ndugu mgeni rasmi, ujenzi wa msikiti huu ni wa ghorofa moja kama unavyoona, ambao ujenzi wake unaendelea kwa awamu. Hapo ulipofikia ni 60% tu ya vile unavyohitajika kuwa baada ya kukamilika. Hatua iliyopo sasa ni kuweka sakafu ya chini kama ulivyoona mgeni rasmi msikiti ulipoingia kwa ajili ya ibada. Hatua nyingine ni kupiga lipu plasta kuta za ndani na nje, kuweka madirisha na mageti na milango, kutengeneza mihrabu yani kibra, ujenzi wa barabara, korido za kuzunguka msikiti. Ndugu mgeni rasmi, ili kukamilisha hatua hii tunahitaji saruji mifuko 170, kokoto, mchanga, nondo, mbao, hela ya ufundi. Thamani ya vitu hivi vyote ni milioni 15 tu. Mchanganuo wa mahitaji hayo ni kama ifuatavyo. Sementi inayohitajika hapa ni mifuko 170 na mfuko mmoja kwa bei ya sasa ni shilingi 19,000, ambao kwa mifuko 70 sawa sawa na shilingi 3,230,000. Pia tunahitaji mchanga tripu 8, kila tripu moja ni shilingi 100,000, na hivyo kwa tripu 8 sawa sawa na shilingi 800,000. Pia tunahitaji kokoto tripu moja ambayo thamani yake ni sawa sawa na shilingi 250,000. Pia kuna gharama ya kumlipa fundi kwa ajili ya ujenzi wa sakafu ambayo ni shilingi 900,000. Pia tunahitaji madirisha kama unavyoona msikiti wetu mpaka sasa hivi Haujakamilika upande wa madirisha. Dirisha moja linagharimu shilingi 250,000. Kwa hiyo madirisha yanayohitajika hapa ni madirisha 17 ambayo yanafanya jumla yote ya uhitaji wa fedha ya madirisha ni shilingi 4,250,000. Pia kuna sehemu ya lipu. Fundi wa lipu yeye anahitaji malipo ya shilingi 1,000,000. Kwa hiyo mchanganuo huu thamani yake yote ni sawasawa na shilingi milioni 15. Baada ya kusoma risala hii, naomba nikabidhi kwako Mheshimiwa mgeni rasmi.
Pesi basi litakuwa ni yenye kufanyiwa kazi inshallah. Tukae chini. Naam, baada ya kuisikiliza risala hiyo na
Mheshimiwa Sheikh wetu wa nini wa mkuu wa mkoa, kutokana na nini na muda, najua kwamba una majukumu mengi, na leo pia kuna maulidi ambayo itafanyika katika wilaya ya Rungwe ambayo itafanyika pale Kiwira pale. Kwa hivyo Sheikh wetu wa mkoa, najua kabisa kwamba wewe vile vile kwamba ni mgeni rasmi kabisa kule katika wilaya yetu ya Rungwe. Sasa nichukue nafasi hii nikusimamishe angalau useme chochote, na baada ya hapo mkaribishe mgeni rasmi aweze kusema chochote. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaji mtarajiwa Athmani Khatibu Semkiwa, Internal Auditor wa jiji na mwakilishi wa mgeni wetu rasmi mstahiki meya Sheikh Duru Isa Muhammad, kadhi wa mkoa wa Mbeya Sheikh Hassan Daudi Mbarazi, katibu wa baraza la mashehe mkoa wa Mbeya na katibu wa shehe wa mkoa Dr. Abbas Juma Mshauri, shekhe wa wilaya ya Mbeya mjini Sheikh Abdalla Yondo, wajumbe wa baraza la mashehe wilaya ya Mbeya mjini, kaimu katibu wa mkoa na katibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kaimu katibu wa mkoa na katibu wa wilaya Alhaji Suleiman Mwambusi, shekhe wa kata ya Uyole na imamu mkuu wa msikiti wa Uyole Sheikh Mahmudu, wazee wetu wa msikiti wa Uyole Mzee Ayubu Kitala, Mzee Omar, Mzee Mwampondele na vile vile Sheikh Bushiru katibu wa wilaya, katibu wa msikiti huu wa Uyole, na jopo zima la viongozi wa msikiti wa Uyole, viongozi wa JUAKITA wa mkoa, viongozi wa JUAKITA wa wilaya, wajumbe au wageni wetu wa da'wa kutoka Zanzibar. Tuna ugeni naona haukutambulisha, lakini tuna ugeni pia wamejumuika na sisi, wako mkoani kwetu hapa wakifanya da'wa katika mambo tofauti ya dini yetu, na hususan wakiwalenga pia watu wa jinsia yao, wakina mama, katika kuimarishana zaidi. Waislamu kwa ujumla, walimu, maustadhi, vijana wa madaris, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wala udwana illa ala adh-dhalimin wal aqibatu lilmuttaqin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin imam al-haramain ash-sharifain Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalus salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin wa ba'd. Ndugu zangu, mimi hapa leo sio mzungumzaji maalum, sio mzungumzaji mkubwa, nina kazi ndogo tu niliyopewa ambayo ni kumkaribisha mgeni wetu rasmi ili aweze kutupa yale ambayo yeye naye ameagizwa na mstahiki meya, na kwamba kama atakuwa na mengine yeye mwenyewe pia, na vile vile kutuendeshea harambee ya ujenzi wetu wa msikiti. Lakini kabla ya kufanya jukumu hilo, na mimi niongezee kidogo yale yaliyozungumzwa na kadhi kuhusiana na ustawi wa hafla hizi za maulidi hapa mkoani kwetu. Kwa kweli hali ilivyo inafurahisha. Tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunakwenda vizuri. Mkoa ulikuwa mkame wa maulidi, hata kama ni jambo la aibu ni vizuri kulisema.
Hakuna aibu katika ukweli. Ukiwacha zile maulidi maalum kongwe za hapa mkoani kama maulidi ya Ruiwa, naona ndugu yangu hapa Imamu wa Ruiwa yupo aliyemwakilisha Sheikh Mbarali, anafahamu hilo, wao huwa hawakosi toka miaka hiyo. Lakini ukame wa maulidi katika mkoa wetu ulikuwa ni mkubwa. Lakini hali inavyokwenda sasa hivi kwa kweli ni jambo ambalo linafurahisha, linatia moyo. Maulidi ya mkoa haikosi kila mwaka. Maulidi za wilaya sasa zimepamba moto nazo. Wilaya zetu tofauti zinafanya maulidi, ukiwachana na wilaya moja nadhani ambayo bado haijawa sawa sawa na kufanya maulidi, lakini nadhani nao wataelekea huko. Maulidi za kata zinafanyika, ni vitu vizuri kwa kweli, kwa sababu mikusanyiko kama hii ndio mikusanyiko ambayo kwanza inatufanya tumkumbuke ipasavyo kipenzi chetu na mtume wa mwisho Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Mikusanyiko hii inatukumbusha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya mwalimu wetu. Yeye mwenyewe amesema bu'ithtu mualliman, nimetumwa mimi ili niwe mwalimu. Hatuwezi tukakumbushana mambo yote, lakini walau tunapata fursa ya kukumbushana mengi machache kuhusiana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile tunapata fursa ya kurithisha vizazi vyetu juu ya umuhimu wa mambo kama haya. Sisi tulipata fursa tulipokuwa wadogo, mambo haya yalikuwa yameshamiri na tukajifunza na tukayapenda mambo haya. Sisi hapa Mbeya mjini, barabara ya kwanza ilikuwa kila mwaka kuna maulidi. Basi lile jambo limetukaa vichwani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo na watoto wetu tukiwaelekeza katika mambo kama haya watayazoea. Mbeya msikiti mkubwa wakati huo ulikuwa barabara ya kwanza na maulidi ilikuwa pale miaka yote hiyo. Na sasa hivi haipo, lakini nadhani kuna jitihada za kuihuisha tena pale. Kwa hivyo hata kama yapo yanayosemwa kwamba maulidi ni kitu ambacho hakikuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunawaambia, je, yote ambayo yapo leo yalikuwepo wakati wa Mtume? Tumekaa hapa chini ya maturubai. Je, kulikuwa kuna maturubai ya namna hiyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hayakuwepo. Na si hivyo tu, kuna mambo mengine ambayo wenzetu wengine wanaosema hivyo wao wanayashabikia. Kuna mashindano ya Qur'an. Mashindano ya Qur'ani yalikuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jawabu hayakuwepo. Lakini leo yapo na ni kitu kizuri. Na dini yetu ina utaalamu. Dini ya Kiislamu ina utaalamu, haiendeshi bila ya utaalamu. Kuna mambo ambayo yanaongoza Uislamu kitaaluma. Tunafuata Qur'an, tunafuata hadith, tunafuata ijma, tunafuata qiyas. Ni dalili tosha za kwamba jambo fulani likifanyika basi liko sawa sawa. Qur'an ni moja kwa moja, dalilul qat'i, kwamba yenyewe itakapozungumza ni moja kwa moja, ni dalili ya kujitosheleza. Itakuja sunna, hadithi na miongozo mbalimbali, kwa sababu sunna sio kama ni hadithi tu, lakini aqwalu wa af'alu wa sifatu wa tiqrar li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba kauli zake, sifa zake, vitendo vyake na yale ambayo yamefanyika mbele yake hakuyapigia kelele, basi ni sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itakuja sunna, sunna ilisema hivi, inatuongoza. Lakini isitoshe hayo yote mawili makubwa, kwamba labda yana miongozo yake, lakini inahitaji ufafanuzi zaidi. Wanazuoni wapo, kuna qiyas, kuna kauli ya jumla ya maulama wote wakikubaliana katika jambo fulani, basi linakuwa jambo hilo linakuwa liko sawa sawa na linafanyika. Na maulama, Bwana Mtume amewazungumza, amesema alulama auratha alanbiya, maulama ni warithi wa mitume. Sasa kama watu wamewekwa katika daraja hilo la juu kabisa, mrithi wako wewe, ile nyumba yako uliyoijenga ukifariki anaiongoza yeye, anaishika yeye. Sasa maulama ni warithi wa mitume, maulama wanatuongoza na wanatuambia jambo hili liko hivi na hivi. Leo hii tunasema haifai. Sasa ina maana hata yule mwenyewe aliyesema hayo basi inakuwa kama tunafanya makosa, na ni jambo baya kabisa kumkosea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo hili ni zuri, na jambo hili linapofanyika lina mengi tunayofaidika ndani yake. Na sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Mbeya tumejiwekea malengo kwamba kila maulidi basi iwe maulidi ya kimkakati, isiishie kula wali tu, lakini inakuwa maulidi ambayo ina jambo fulani ambalo tunalifikia au tunalifanya katika maulidi hiyo. Tulifanya maulidi yetu ya kimkoa Kwa mara ya kwanza wakati ule sisi tumeingia katika uongozi, mimi na timu yangu, mwaka 2021 ambayo ilifanyika katika viwanja vya msikiti wetu mkuu wa mkoa wa Mbeya. Miongoni mwa mambo ambayo ya kimkakati yalifanikiwa pale, tulipata kisima cha maji cha msikiti ule, ofisi, jengo la ujenzi wa jengo la ofisi yetu ya mkoa ulifaidika na maulidi ile. Tukafanya maulidi nyingine, nadhani tulifanyia Kyela kule, tukapata msikiti boda kule mpakani kule tukapata msikiti na tukaendesha harambee pale, mambo yakawa mazuri, tukapata nadhani milioni 7 na kitu,
Allahu Akbar.
ikasaidia katika ujenzi wa madrasa. Sasa maulidi hapo inafanya jambo au haifanyi?
Inafanya.
Maulidi inafanya jambo. Tulifanya maulidi Chunya mwaka jana, kuna misikiti miwili pale tulifanikiwa kuipata na tukaifungua pale Matundas na eneo lingine. Juzi tumefanya maulidi, hata kueleza mafanikio yake haitoshi. Maana imekuwa mafanikio ambayo imeitikisa nchi. Tena kwa nafasi hii sasa pia nitoe shukurani kwa serikali yetu kwa hatua iliyochukua, kwa lile ililotufanyia sisi Waislamu, ambayo mambo yale yalitokana na maulidi ile tuliyoifanya tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2024.
Allahu Akbar.
Na shekhe wake vijijini nadhani yupo hapa, Sheikh Rashid, simama uonekane. Sheikh Rashid Msigara, kidume hichi ndio kilishika jambo lile likakamilika sawa sawa.
Allahu Akbar.
Allah. Basi pale tulikuwa na mtihani. Tulipata mtihani mchungu kwa kweli. Siku zote mtihani unakuwa ni jambo chungu. Mtihani wenyewe kweli ni jambo la kimaendeleo kwamba barabara sasa inataka kutanuliwa, barabara ya kwenda Mkwajuni ifanywe ijengwe upya, na katika hilo basi msikiti wetu upo ndani ya hifadhi ya barabara, na kwamba sasa msikiti wetu utabomolewa. Jambo hilo hata kama Waislamu wengine halikuwafikia, lakini sisi viongozi wenu lilitufikia muda mrefu. Wenzetu wa Mbeya vijijini baada ya kuona alama zile zimeandikwa, walipambana nalo wakashindwa, wakatuletea mkoani. Mkoani tukahangaika, tukafanya mazungumzo na nini, watu wa TANROADS mwisho wakaamua kutoa gari lao kwenda mpaka kule. Nikatoa maelekezo kwa katibu wetu wa mkoa, kwa bahati mbaya hajafika hapa. Kaka yetu mtaa wa Kapalata, tumuombee dua sana, yuko katika mtihani au ibada ya kuumwa. Basi katibu wa mkoa aliondoka na watu wa TANROADS kwenda mpaka kule, vikafanyika vipimo upya. Kwa kweli ilionekana jengo letu limo ndani ya hifadhi ya barabara. Tukawa tumesononeka, tumeshindwa kujua nini tutafanya, huku tukiwa na huzuni. Siku zote busara na hekima za wazee zinasaidia. Wazee wetu wakasema, cha kufanya sasa vijana, yafanyike maandalizi ya msikiti mwingine, angalieni namna gani mtajenga na fanyeni maandalizi ya matofali na vitu vingine. Kwa hiyo nikawaambia viongozi wangu, hususan viongozi wa Mbeya vijijini, jambo ndio hilo, hatuna namna, tufanye hivyo. Jitihada zikaanza, tukakusanya matofali mpaka yalipofikia idadi ambayo wataalamu wa kujenga wakasema yanatosheleza, na vile vile eneo likawa halitoshelezi, ikabidi tuvunje madrasa yetu ilikuwepo pale tuibomoe, bado eneo likawa halitoshi, ikabidi jitihada za kununua kipande kingine cha ardhi, tukanunua. Na huku mkoani nikamtoa mtu maalum au anashikamana na Mbeya vijijini, Alhaji Chande Nalicho, DC mstaafu na mjumbe wetu wa halmashauri ya mkoa. Nikamwambia, sasa wewe kaka yangu uwe maalum unashikamana na watu wa Mbeya vijijini, tujue mpaka inakuwa vipi. Hali kadhalika mwenyekiti wa Mbeya mjini naye akatoa mchango wake kwamba msukumo wa kusaidia kule, wakawa timu ikawa imekamilika sasa, wanapambana kule, na alhamdulillah Waislamu wamejitolea, jitihada zimefanyika, jengo la msikiti limekamilika na ni kubwa kuliko msikiti ule wa zamani. Tumeshawezeka bado kupiga plasta na mambo mengine ya finishing ya kumalizia. Sasa nilichosema kwamba alhamdulillah, siku ya pili inaendelea huku na kule, nchi nzima ukizungumziwa msikiti wa Mbalizi. Mazungumzo yamekuwa mengi, kama nilivyosema, kwa niaba yenu tunatoa shukrani, nilishatoa, lakini tunatoa shukrani nyingi tena kwa serikali. Kwa serikali mwisho wake ikaona kwamba katika umuhimu wa masuala ya kijamii na umuhimu wa taasisi za kidini, kwamba msikiti ule sasa usibomolewe.
Allahu Akbar.
TANROADS wafanye jitihada kadri watakavyoweza kuepuka ule msikiti.
Sasa angalia na jambo lilivyokwenda mbali. Idara za mambo ya kale pia nao pia wakaona, ala, kumbe Mbeya kuna jambo la urithi wa taifa. Msikiti ule una miaka 198. Nimeambiwa kwamba kitu chochote kikiwa miaka 100 kuendelea, basi ni kitu ambacho kipo tayari katika bakavazi sijui ya kihistoria na vitu kama hivyo. Kwa hivyo tayari msikiti ule umekuwa sasa, watu wa idara hizo nao wanaziara watakuja na kuweka msikiti ule katika namna fulani, kuona kwamba ni vitu vya kale vyenye thamani kubwa.
Takbir. Allah.
Na nimetoa mwongozo kwa wenzangu, na kwa kuwa Sheikh wilaya yupo, narudia tena kumweleza kwamba tujitahidi kufanya kile tunaloweza ili hadhi yake ule msikiti uwepo, kwa sababu tayari msikiti ule utakuwa na wageni wengi. Kwa hiyo wasije wageni pale ukatukuta tena watu hawajajipanga. Kuna mambo ambayo lazima tuyafanye, tujipange. Wageni wakija, kuna kitabu maalum wanaandika wageni pale, tujiandae katika kuelezea historia yake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, maulidi yana faida kubwa sana. Ni mikusanyiko ambayo ilikuwepo hata kabla ya uhuru. Sio mwanasiasa, siwezi kuongelea hilo, lakini najua tu lazima kuna athari fulani ambayo maulidi ilisaidia katika kutafuta uhuru wa nchi yetu pia. Sio jambo la kuliwacha, ni jambo ambalo lina faida kubwa. Wanaosema waseme, lakini jambo hili kwa sababu faida zake tunazijua, tutaendelea nalo sana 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 na tutalirithisha kwa vizazi vyetu. Baada ya kusema hayo, kwa kweli nitoe pongezi nyingi sana kwa uongozi wa Mbeya mjini kwa fikra zake nzuri. Walifikiria kwamba msikiti huu wa Uyole utafaa kuwa msikiti wa wilaya. Walituletea maombi yao kama mkoa, tukatafakari, baraza la mashehe mkoa likakaa likajadili, na baadaye sisi tukaona jambo hilo ni sahihi, tukawajibu barua zao kwamba sasa msikiti wa Uyole utakuwa msikiti wa wilaya, na tayari tulijibu hivyo, lakini kwa sababu leo shehe wa mkoa nimesimama hapa, nitamke kwa mara nyingine rasmi kwamba msikiti huu wa Uyole ni msikiti wa wilaya ya Mbeya mjini.
Takbir. Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Na wapongeza hilo, lakini pia nawapongeza sana viongozi wa Uyole na kwa upekee Sheikh Mahmud. Sheikh Mahmud ni mtu ambaye kauweka muda wake wote katika kumtumikia Mwenyezi Mungu na yuko tayari kwa namna yoyote ili jambo la Mwenyezi Mungu liweze kwenda. Sheikh Mahmud na timu yake wameshirikiana vizuri sana na uongozi wa wilaya kukamilisha hilo, lakini pia kuona kwamba namna gani wanashirikiana kwa pamoja katika kuleta maendeleo ya msikiti huu wa Uyole, msikiti ambao wazee wetu walifanya kazi kubwa sana mpaka kuhakikisha kwamba msikiti huu unakuwepo. Wazee wetu wengine wapo, wengine hawapo, kama mzee Yahya Mwansama, Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Allahumma
Amin.
Walipambana, walipigana, hawakusoma kupata madigrii au ma PhD, lakini hebu jaribu kupiga picha ya Uyole ilivyokuwa miaka hiyo. Kulikuwa porini, lakini wazee wale waliona kwamba ipo haja sana kuwepo kwa msikiti, kuchukua eneo tena, wakachukua eneo kubwa, si dogo, kuchukua eneo ili msikiti uwepo, na eneo lilikuwa kubwa zaidi ya hivi lilivyo. Na yasema hayo kwa kauli yake mwenyewe mzee Mwansama akinifahamisha, kwa sababu tumempoteza mtu ambaye alikuwa ni kisima cha hekima. Mara kwa mara mimi na viongozi wangu hususan wa Mbeya mjini tulikuwa tunakuja nyumbani kwake mzee Mwansama, tunaongea naye mzee wetu, mengi anatueleza historia na mambo tofauti, mambo kama hayo. Palikuwa pakubwa zaidi ya palivyo, lakini watu hao ambao hawana degree lakini wakafikiria pale mahala, hata kama ni porini, lakini pale mahala mbeleni patakuwa ni mahala muhimu sana. Wakachukua eneo hili, walifanya kazi hiyo, najua walifanya katika kwa hali ngumu sana, akiwa yeye mzee Mwansama na wenzie, na walishirikiana na wazee wenzao pia, wazee wa BAKWATA wa mkoa, kwa sababu kumbukumbu zinatuonyesha, mafaili yako ofisini ikionyesha namna gani wazee walikuwa wanashirikiana katika kufanikisha jambo hili. Kwa kweli wazee wetu walifanya kazi kubwa sana, na wazee wetu wana jambo ambalo tuna deni nao, inabidi tulifuate kama walivyokuwa wanafanya. Tunagombana katika misikiti iliyokuwa finyu mijini huko, watu wanagombania uimamu na vitu vingine. Kumbe kuna nafasi ambazo mtu anaweza akatafuta akashirikiana na wenzie wengine kuweza kuanzisha msikiti au taasisi ya Kiislamu au kufanya jambo ambalo litawasaidia Uislamu kwa wakati huu na wakati ujao. Wazee walifanya miaka ile, lakini jambo hilo tunafaidika sisi leo na vizazi vyetu mbele vitafaidika kwa lile ambalo wazee walikuwa wamefanya. Ni mifano mizuri ambayo inatupasa sana tuige kwa ajili ya kujenga Uislamu na kuifanyia kazi dini ya Mwenyezi Mungu. Hatuna mfadhili sisi, hatuna wa kutuwezesha katika mambo yetu. Hivyo kama tukilala sisi wenyewe, tujue ndio tumelaza maendeleo ya dini yetu. Tuamke, tuzinduke. Unaona kama leo watu wanatoka Zanzibar wanakuja kufanya dawa, yote katika kutumikia Uislamu. Kwa hiyo tuzinduke wakati wote, tujue kwamba tuna kazi ya kufanya kwa ajili ya Uislamu. Ndugu zangu, ile raha niliyokuwa nayo, kwanza raha ya kumswalia kipenzi cha Mwenyezi Mungu, cha kumswalia yule ambaye maisha, mfumo wa maisha yetu ya kila siku yeye ndio katufundisha na anatuongoza namna gani nyumbani uingie, namna gani utoke nyumbani, namna gani ulale, namna gani ule chakula, namna gani ufanye malezi kwa watoto wako, namna gani uishi katika kutafuta riziki yako. Yote hayo tumeyapata kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni raha kubwa sana kumsherehekea na kumzungumzia mtu wa namna hiyo. Na pia nina raha nyingine ya kuwepo hapa Uyole leo na kuhudhuria maulidi hii ya wilaya ya Mbeya mjini. Kwa hivyo raha hizo kwa kweli zinaweza kunifanya nikazungumza siku nzima, lakini naona nitakuwa sijamtendea haki mgeni rasmi, kwa sababu mwenye kuzungumza sana leo anatakiwa awe ni yeye, na si kuzungumza tu, kwa sababu pia ana kazi ambayo tumemtwika aweze kuifanya. Kwa hayo niliyozungumza, naomba yawe yatoshe kwamba ndiyo kauli ya shekhe wetu wa mkoa kwa siku hii ya leo, na labda tu lile ambalo nimelisahau kidogo, nataka nisisitize kwamba yote haya yanafanyika na maendeleo tunayoyapata ni sababu ya kitu kimoja kikubwa ambacho ni umoja na mshikamano. Kukiwa hakuna umoja na mshikamano, kwa kweli haya tunayofanya tusingeyafanya. Uyole wamejikalia zao huko, hawana habari, hawana mawasiliano na uongozi wa wilaya na nini. Ujenzi huu usingefanyika. Hata mengi yanayofanyika sehemu tofauti. Sheikh Abdalla ametutajia hapa misikiti jinsi inavyojengwa katika mji wetu huu wa Mbeya pembezoni, ni misikiti mingi kwa kweli, misikiti mingi inajengwa, na kuna maeneo mengine watu pia bado wameyatafuta na watafuta misaada ili wajenge misikiti. Igodima huko kulikuwa hamna misikiti, sasa hivi kuna misikiti Basama na maeneo mengine tofauti mengi sana. Lakini yote yanafanyika kwa sababu watu wametulia, watu wanaelewana, watu wana umoja na mshikamano, ndio wanaweza kuyafanya hayo. Tunajenga misikiti na tutaweza kujenga mashule, tutaweza kujenga mahospitali, tutaweza kujenga kumbi, tutaweza kujenga vitu tofauti vya kimaendeleo kwa ajili ya dini yetu. Lakini yote haya hatuwezi kuyafanya pale ambapo hatuwezi kuwa na umoja na mshikamano. Hivyo niseme kwamba ile wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ile ndiyo slogan yetu ya nguvu kabisa kabisa sisi watu Waislamu wa Mbeya. Tukiwa na hilo, basi Mwenyezi Mungu neema nyingi atatuletea na tutakwenda mbele wala hatutarudi nyuma. Baada ya kuwasema hayo, sasa nimkaribishe mgeni rasmi ndugu yangu Athwani Khatibu Semkiwa ambaye amemwakilisha mstahiki meya wa jiji la Mbeya Sheikh Duru Isa Mohamed.
Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri wa uhlul uqdata ala lisani liyafqahu qawli. Abadu, shekhe wangu, shekhe wa mkoa wa Mbeya, kaka yangu Msafiri Ayasi, kadhi wa mkoa Sheikh Hassan, katibu wa baraza la mkoa Sheikh Shauri, wajumbe wa baraza la mkoa, wajumbe wa baraza la mashehe la wilaya, wajumbe wa JUWAKITA wa mkoa na wilaya, Ndugu zangu Waislamu, mabibi na mabwana, pamoja na wageni wote waalikwa, waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unapopewa kazi ya kumwakilisha shekhe katika jumuiya ya mashehe na wewe ukiwa sio shekhe, ni mtihani kidogo. Unaanzia wapi, unamaliza wapi? Nilikuwa kila nikijaribu kuzunguka huku kwa yule anayefanana fanana na mimi angalau awe karibu karibu, napata shida kwa sababu zinashushwa aya, hadithi. Lakini mashallah, naamini si kwa ujanja, si kwa ujuzi, Mwenyezi Mungu alinichagua kati ya wengi ambao walikuwa na sifa zaidi yangu kumwakilisha mstahiki meya wa jiji la Mbeya, shekhe mwenzao mashehe hawa, Sheikh Duru. Kwa hiyo nishukuru kwa hilo kwanza, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ndugu zangu Waislamu tuliohudhuria katika hadhara hii, shekhe hapa karibu sijui alikuwa ananipiga chabo kwenye hotuba yangu, kwa sababu kile nilichokuwa nimedhamiria kukisema kwa karibia 75% amekitangulia kukisema. Hatukuwa na mawasiliano ya moja kwa moja, lakini kile ambacho nilikusudia kukisema kwa kiasi kikubwa, kwa sehemu kubwa ndicho alichokiwakilisha. Kwa hiyo nadhani kwenye eneo hilo kazi yangu itakuwa ni nyepesi zaidi, kwa sababu yeye amekiwakilisha kwa ufasaha zaidi kuliko ambavyo mimi ningeweza kukiwakilisha. Kimsingi katika shughuli yetu ya hadhara hii ya leo kuna mambo kadhaa ya kujifunza ambayo mimi nimejifunza kama mtu wa kawaida, kama muumini wa kawaida. La kwanza, huu mkusanyiko kuna matokeo chanya ambayo tumeyapata. Tunaweza tukayaona kwa muda mfupi, lakini mengine tunaweza tusiyaone sasa hivi, lakini mimi naamini kwamba kuna positive impact zilizopatikana. Mojawapo ni hawa vijana wetu wadogo kujua umuhimu wa siku ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuanza kujengeka hiyo kwenye akili yao ni jambo kubwa na la msingi na la muhimu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini la pili, huu mjumuiko wetu huu umetengeneza umoja miongoni mwetu. Kuna baadhi tulikuwa hatufahamiani kabla. Ndugu yangu daktari pale tulikuwa hatufahamiani, tumekuja kufahamiana hapa, na wazee wangu wengine wengi tu wakina mzee Ayubu na wenzake nimekuja kuwafahamia hapa. Kwa hiyo tumeongeza solidarity, umoja, mshikamano miongoni mwa jamii ya Kiislamu. Lakini la tatu, kwa sababu ya kule kufahamiana pia kutakuwa kumeongeza mahaba kati yetu, upendo kati yetu. Sio rahisi sana sasa hivi tukikutana kwenye stendi ya Uyole pale, unataka kukimbia zako, hakuna kulala, ndugu yako akakupita wa Kiislamu, lazima kama hata bila dharura atakuona na pengine mtapata sehemu ya kuanzia katika kuimarisha ule umoja ambao tayari chanzo chake ni huu muunganiko wa leo. Lakini tumepata nasaha na mafundisho kadhaa ya Kiislamu kuhusu Uislamu, kuhusu historia ya uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo mengine yanayohusiana na Uislamu na Uislamu. Aya za Qur'ani zimesomwa, msomaji mahiri ametusomea aya za Qur'ani. Tumeona namna Qur'ani inavyoweza kusomwa mpaka damu zinasisimka, lakini pia tumepata tafsiri ya aya au ujumbe uliokuwa umebebwa katika Qur'ani. Jambo hilo lilikuwa sio rahisi kupatikana sehemu nyingine, Lakini katika sehemu hii limeweza kupatikana katika namna bora na ya kufurahisha. Mkutano huu umeendelea kudumisha utamaduni wa Kiislamu. Waislamu tuna tabia zetu, tuna tamaduni zetu, tuna heshima zetu, tuna namna ambavyo tunanasibiana, tuna namna ambavyo tuna interact kati ya Muislamu na Muislamu. Kupitia kwenye hafla hii, nadhani hilo pia nimejifunza kwamba linaweza likadumisha utamaduni wa Kiislamu. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, katika risala ya katika maneno ya nasaha ya Sheikh wa wilaya alielezea mafanikio yaliyopatikana. Takribani misikiti 51 imejengwa, na katika misikiti hiyo 46 tumeambiwa kwamba inaswali Ijumaa. Ni jambo kubwa na la kupongeza. Mashallah, hongereni sana kwa jitihada hizo. Lakini tufanye jitihada basi katika zile kuzifikia zile kata tano ambazo hazijafikiwa. Ama tukirudi kwenye kiini cha hotuba yangu, kilikuwa kimejikita zaidi katika yale maneno ambayo Sheikh alitangulia kuyasema ya kuwa maulidi zetu ziwe maulidi za kimkakati. Ametoa takwimu za mafanikio ya maulidi hizi katika wilaya mbalimbali. Ni jambo jema sana. Pengine katika hili niongeze machache kwenye jambo hili.